Pita ni siku moja tu baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad kuwasilisha ripoti tano zilizofichua ufisadi wa zaidi ya bilioni 600 za Kitanzania. Sasa wenyeviti kamati ya hesabu za serikali yani PAC Amina Mwidau na kamati ya hesabu za serikali za mitaa yani LAC Rajab Mbaruk Mohamed wameanza mikakati ya kuhakikisha hatua thabiti zinachukuliwa dhidi ya ufisadi huo. Katika awamu hii ya kwanza uchambuzi wa ripoti hii, mwandishi wetu Daisy Opar anaangazia uwezo wa bunge katika kuhakikisha hatua stahiki na thabiti zinachukuliwa. Karibu.
Baada ya Rais Jakaya Kikwete kuagiza ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwasilishwa bungeni, kamati za PAC na LAAC sasa zinatarajiwa kuchukua hatua ikiwemo kuzuru vitengo vilivyotajwa ili kubaini kwa kina yaliyojiri.
Kuzifuatilia kwetu ni kwenda ama kufanya ziara katika halmashauri husika au katika mashirika ya umma kuona ni kwa nini matatizo yale yamejitokeza na kwa nini yajitokeze na kitu gani kimesababisha kutokea kwa matatizo yale ambayo yameibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali.
Katika kikao cha pamoja cha kamati mbili za bunge, ile ya hesabu za serikali PAC inayoongozwa na mwenyekiti wake Amina Mwidau na ya hesabu za serikali za mitaa LAAC inayoongozwa na Rajab Mbaruk Mohamed na mkaguzi mkuu, siku ya Jumanne kimefichua kati ya bilioni 600 bilioni 262 zikifanyiwa ufisadi katika kitengo cha maafa, shilingi bilioni 22.3 na milioni 53.4 zikifujwa kwa kisingizio cha msamaha wa kodi, huku bilioni 9 zikikosa stakabadhi katika matumizi ya mashine za kielektroniki EFD katika ofisi za serikali kuu na serikali za mitaa, mbali na kubainika kuwa kampuni nyingi za binafsi hazitumii mashine hizo.
Sasa ukitizama halmashauri zilizopo 163 nchini, kwa hiyo ina maana mishahara hewa ndani ya halmashauri tu yako takriban bilioni 5. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo bado linaitafuna taifa.
Kuna masuala ya kodi. Tumeona kulikuwa na kodi zile ambazo kuna masuala ya mizigo ambayo inakuwa kwenye transit na hailipiwi kodi, watu wanasema ni transit, kumbe ni mizigo ya hapa hapa nchini, na ni wafanya biashara wakubwa ambao wana pesa za kutosha wanafanya hayo, kwa sababu mtu mdogo mdogo anafanya hizi biashara ndio wanaokamuliwa kweli kweli.
Jumla ya shilingi milioni 141 zikitumika kulipa watumishi hewa katika serikali kuu, huku bilioni 1 ikitumika katika halmashauri 36 kuwalipa wafanyikazi ambao baadhi yao wanasemekana walitoroka kazini, wengine kufariki, kustaafu au kufukuzwa kazini.
Sisi katiba haitupi nafasi ya kuwawajibisha, ila sisi wajibu wetu ni kuishauri serikali na kuitaka serikali ifanye 1, 2, 3 kama maagizo ya bunge yatakavyotoka.
Serikali ya Tanzania nayo ikilipa mishahara baadhi ya mabalozi milioni 547 wasiokuwa kwenye mikataba. Aidha, vyama vya kisiasa havikuachwa nyuma kwa kukosa kuwasilisha taarifa za hesabu. Daisy Opar, Star TV, Mwanza.